Wazazi tunatakiwa kuwa karibu na watoto wetu tuweze kuwasikiliza, pengine wanapokuwa na changamoto yoyote inakuwa ni nafasi nzuri, lakini pale mzazi unapokuwa pengine umekaa mbali na mtoto wako na anafika sehemu sasa anakuwa anakuogopa, sasa mtoto hawezi kuwa wazi kwako, na ndio maana tunapokuwa kwenye program kama hizi ni vizuri tukajifunza na sisi kwamba ni kwa namna gani sisi wazazi tunatakiwa kuwa karibu na watoto wetu katika swala zima la kufanya mahusiano. Lakini jambo lingine ambalo pia linaongelewa katika program na leo tutalisikia ni kuhusu ulinzi na usalama wa mtoto, kwamba lengo tunachokuhakikisha hapa ni kuhakikisha kwamba mtoto analindwa na anapokuwa anaishi kwenye mazingira ambayo sio mazingira hatarishi. Na hii inaonyeshana kwamba ulinzi tunaangalia mazingira kwa maana ya mwili na mazingira yale mengine yote ambayo yanamzunguka mtoto, na lengo ni kuhakikisha ya kwamba mtoto wetu anakuwa salama katika mazingira yote, nyumbani, shuleni, ameenda kanisani, ameenda msikitini, ameenda kwingine kokote. Mtoto lazima tumhakikishie katika eneo la ulinzi na usalama.
Katika ulinzi na usalama, nipenda kujua mikakati zaidi ambayo imewekwa na halmashauri zetu ili kuhakikisha kwamba wanakabiliana na ukatili wa kijinsia ipasavyo. Mfano, naweza nikatoa kata ya Kinyamanyori, Tarime. Hii ni moja ya kata ambayo nafikiri kila wiki ina matukio mabaya sana ya ukatili wa kijinsia. Ina matukio mabaya sana, ninavyosema wanaonewa watoto, lakini vile vile wanawake ambao ni walemavu ama wasiojiweza kabisa. Ni majuzi tu hata ukatili umefanyika mwingine wa ubakaji. Wameingia ndani lakini wakambaka mtoto. Mama wakamfunga mikono na miguu, wakamweka uvunguni. Mtoto mwingine naye wakamfunga hivyo na akabakwa mtoto mdogo. Hali ile ni ngumu, na yule mama kwa sababu ni mlemavu ilibidi aondolewe pale apelekwe kwenda kuwekwa kwenye eneo lingine, kijiji kingine. Lakini bahati nzuri mtoto mdogo mmoja alimfahamu mtu mmoja, lakini mpaka leo hii hakuna hatua zozote ambazo zimefanyika, au watatueleza hapa kama jana ama juzi wamekamata watuhumiwa.
Wapendwa, malezi na makuzi ni shida, ni changamoto. Jambo hili kama alivyosema mama yangu hapa, naomba kwamba wale wote wanaolishughulikia, wataalamu wetu, kuongoza na wizara yetu, tulivalia wote njuga, kwa sababu huyu mtoto malezi yake anapoanzia kule akiwa katika mama, katika kipindi cha mimba, malezi hayo yaendelee hivyo mpaka katika kuzaliwa kwake. Lakini pia tukumbuke kwamba kadri tutakavyojali hawa watoto kweli katika uchanga wao huo, huko mbele ya safari watakapofika kuwa wazee kama sisi hapa, tutakuwa tumepata taifa lenye wazee wenye hekima, wenye afya, watakaoweza kutujengea taifa letu vizuri. Mimi niombe tu kwamba elimu hii iendelezwe vizuri kuanzia pale nyumbani, na tushirikishe hao makundi ambayo tunayo. Kwa mfano, sasa hivi serikali imekuja na utaratibu wa kuunda mabaraza ya ushauri ya wazee kuanzia ngazi za vijiji, mitaa, kata, wilaya au halmashauri, mkoa hadi taifa. Hao viongozi ni kwamba hao wazee ni washauri, ni jinsia zote me na ke, washirikishwa katika malezi kuanzia zile ngazi za mitaa ili kuweza kutoa elimu. Si kule Tarime, japo kuna majanga mengi, basi tunapambana, lakini tunashirikiana na afisa wetu wa ustawi katika kutoa elimu katika hawa watoto katika shule zile za msingi, sekondari na vyuo. Na tunaomba kwamba tunakuwa na wawakilishi katika zile kamati za shule na bodi za shule katika sekondari na vyuo. Jambo hili wale wazee wanapoungana kule wanatoa elimu, ushauri. Sisi kazi yetu wazee tuendelee kushauri. Kwa hiyo tuombe kwamba ninyi mtakapozeeka mje mzeeke mkiwa wazee wazuri.
Kwa sababu programu hii inaisha 2026. Ningeomba ili kusudi iwe endelevu. Pamoja na hayo, kwa sababu imeingizwa kwenye programu mbalimbali za kitaifa katika maeneo mengine, kwa mfano kuna programu jumuishi upande wa lishe, lakini leo nimeona kuna haja sasa tuanze kutafakari kwamba shughuli hizi ziingizwe kwenye strategic plan hata ya mkoa. Nimekuwa naangalia hapa strategic plan ya wilaya ya Tarime. Kwa hiyo ningeona kwamba ili kusudi iwe endelevu hii program, Tusije ikafika mwaka 2026 tukaacha, tuanze kuingiza sasa, kufikiria kwenye kuingiza kwenye strategic plan za kwetu. Sisi mwenyekiti, tutakuja tukuletee sisi kama AICT kwa nchi nzima, kwa makanisa ya AICT. Hii tumeshaingiza PGMT MAM, tumeingiza kwenye program, yani kwenye strategic plan yetu ya mwaka 2025 mpaka 2029. Ni namna gani ambayo tunaona kwamba tunaipa kipaumbele. Nashukuru upande wa budget kwa wale ambao wametenga kwa ajili ya hili. Ningeomba na wilaya zingine tuige mtindo huo. Ningeomba vile vile au nishukuru sehemu ambao wengi wameongelea swala la ushirikishwaji wa watoto wenye ulemavu au watoto wameanza kuwa huwa wanasahaulika sana. Ningeomba kwamba kwa sababu kama wengi wamesema hawa watoto vile vile ni wa kwetu. Kwa hiyo tunapomsaidia mtu mwenye ulemavu au mtoto mwenye ulemavu tangia mapema, ile bado ni mizigo tunaenda tunaipunguza. Na mwisho ningesema kwamba ningeomba tuzingatie sana mawazo na michango ambayo inatolewa na wadau mbalimbali tulioko humu katika utekelezaji wetu. Tunapoenda kurudi huko, tutakapokuwa baadaye na vikao vingine, hayo yote ambayo yametolewa recommendation, wakati mwingine na mgeni rasmi mwenyewe atasema tuhakikishe kwamba tunaiingiza kwenye mipango yetu ambayo vile vile itafuata, ili kusudi tusianze kurudia mambo yale yale.